Bila shaka ni matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo. Awamu hii ya TV47 Matukio saa 7. Jina langu Elizabeth Mutuku, unazungumza nasi kwa 22047. Mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook, ukurasa wetu wa X, kauli yako siku zote huwa nasema inakubalika moja kwa moja. Bi Ida Odinga, mjane wa aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga, amefika mbele ya kamati ya bunge ya ulinzi na mahusiano ya kigeni kwa usaili na uteuzi wake kama balozi na mwakilishi wa kudumu wa Kenya katika shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Katika maelezo yake aliahidi kushughulikia zaidi changamoto za uharibifu wa mazingira na kuhimiza hatua thabiti za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, akisisitiza kuwa mustakabali wa taifa unategemea jinsi rasilimali za mazingira zinavyosimamiwa. Pia aliahidi kuwakilisha maslahi ya Kenya na Afrika katika jukwaa la kimataifa la mazingira na kupeleka manufaa hadi ngazi za mashinani. Ida pia alifichua kuwa ana utajiri wa takriban shilingi milioni 500, akibainisha kuwa mali hiyo ni yake binafsi na sio mali ya familia ya Odinga.
I, Ida Betty Odinga, I, Ida Betty Odinga, do swear that the information I shall give before this Departmental Committee on Defense, Intelligence, and Foreign Relations on the matters under its consideration shall be truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Honorable Chair and members of this distinguished committee, I feel honored to appear before you this morning, and I thank you for taking time to consider my nomination and the invitation to participate in this important vetting process for the Kenya Permanent Representative of the United Nations Environmental Programme. First and foremost, I'm grateful to Almighty God, the God that has given me opportunity. He has been my source of and guide throughout my life. I thank His Excellency, the President, William Samoei Ruto, for that life and work have been deeply affected by issues that inflict vulnerable populations across the great continent. I have done my best to speak out for them, all the platforms that have presented themselves to me. Allow me, Mr. Chairman, to mention a few of them. I have dedicated my life to advocating for empowerment of women in leadership and in governance. I founded the League of Kenya Women Voters to advocate for women's rights and expand participation in governance, and together with other reform-minded groups, we contributed to the push for affirmative action, which culminated in the creation of 47 women representative seats under the 2010 Constitution.
Position. The other thing is that you came in very prepared, as local Kenyans would say, umetuuzia uoga na tumenunua. By the way you presented yourself, tumenunua, and we really want to appreciate you and your appointment. But I just want to ask one question, that while you bring the extensive leadership experience, UNEP involves highly technical negotiations, and Kenya must also respond to international scrutiny regarding environment, governance, and enforcement challenges at home. How will you rapidly build the technical expertise necessary for these specialized negotiations and at the same time project and defend Kenya's credibility as a responsible environmental steward on the global stage? And number two, I would want to ask, How you intend to promote international cooperation on environmental issues, considering the Paris Agreement, which was a treaty aimed at mitigating climate change. Thank you.
It sounds like, and I have to caution members, it sounds like most of you are doing congratulations. This is a vetting exercise, and you will have an opportunity as a committee to do your congratulatory messages later if you do approve. For this point, let's restrict ourselves to the vetting process. As the question, Mama Ida can take any question. She's prepared and well-versed with all your questions. I think at this point, let's just focus on asking the questions that we came to do. Honorable Yusuf.
Thank you, Chair. My question relates more to the place you will be going to represent us.
Ni taarifa ambayo tutakuletea kwa kina baadaye. Na aliyekuwa gavana wa Migori Zakaria Okoth Obado ameomba mahakama kuu itupilie mbali kesi inayomkabili ya mauaji ya mwanafunzi Sharon Otieno. Kupitia wakili wake, Obado amesema upande wa mashtaka umeshindwa kuonyesha ushahidi wa moja kwa moja na kwamba tuhuma dhidi yake zinatokana na uhusiano wa kimapenzi aliokuwa nao marehemu Sharon. Aliuawa Septemba mwaka wa 2018 akiwa na ujauzito wa wiki 28 na mwili wake ulipatikana karibu na mto wa Owade, kaunti ya Homa Bay. Obado pamoja na washtakiwa wenzake Michael Oyamo, Kasipul Obiero wamekana mashtaka ya mauaji, huku utetezi ukidai uchunguzi ulipuuzilia ujumbe wa vitisho aliyopokea Sharon kutoka kwa mtu mwingine.
I rightly now agree with the prosecution whether this can later be used as a ground of appeal to prejudice a case. That is what we should be dealing with, but not whether the accused is sick. I don't think that the accused, the second accused, has any interest to fake sickness. And already we have indicated the hospital is admitted him. They can, with their investigative machinery, an accused person to speak either directly when giving evidence and or through the advocate, through ostensible authority.
Namna katika kaunti ya Kwale zaidi ya wakazi 179,000 wameathiriwa na ukame mkali baada ya ukosefu wa mvua kwa muda mrefu na mabwawa mengi yaliyokuwa tegemeo sasa kukauka. Athari kuu zimeripotiwa maeneo ya Kinango, Samburu, Lungalunga na Matuga. Hili likizua mjadala kuhusiana na jinsi ambavyo serikali itaingilia kati kukabiliana na baa la njaa.
Katika kaunti ya Kwale, uhame uliokithiri muda mrefu umeacha athari nzito, zaidi ya wakazi 179,000 wakikabiliwa na uhaba mkali wa maji na chakula. Maeneo ya Kinango, Samburu, Lungalunga na Matuga ndiyo yaliyoathirika zaidi baada ya mabwawa kukauka na vyanzo vya maji kufifia. Asubuhi na mapema, foleni ndefu hujipanga kando ya visima vichache vilivyosalia, wengi wakilazimika kutembea umbali mrefu wakibeba mitungi, huku mifugo ikidhoofika na bei ya vyakula ikipanda. Familia nyingi zimeripoti kupunguza idadi ya milo kwa siku, watoto na wazee wakiwa hatarini zaidi.
Hali ya ukame ni mbaya sana kwa sababu kuna ukame, kumekauka na twapata shida, maanake maji yanatupa changamoto ya kuwa yanatoka mbali na tunapata shida hasa wamama, manake ndo tunateseka sana kwa hali ya maji.
Hali ya ukame ni mbaya sana, hata mifugo wenyewe sahii wanakufa na wanafariki, hawana mahali, hawana lishe na hawana maji. Binadamu pia ni hivyo hivyo, tunapata hali ngumu sana.
Viongozi wa jamii wameitaka serikali na wadau kuongeza usambazaji wa maji safi, kuimarisha mifumo ya visima na kuweka mgao wa dharura wa chakula na lishe kwa maeneo yaliyo katika hatari kubwa. Mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na ukame NDMA ikitajwa kuwa kitovu cha uratibu wa jitihada hizi.
Kuna mwananchi ambaye atakufa njaa. Tunahakikisha kila sehemu, kila kitu ambacho kinaweza kutolewa kinaweza kutolewa ili mwananchi aweze kupata chakula. Kwa hivyo Red Cross kunayo chakula ambao wataleta kwa wananchi, na pia World Vision kunayo pesa Ambayo watapeana pia kwa wananchi.
Kwa sasa matumaini ya wakazi yapo katika kasi ya utekelezaji. Msaada ufike kwa wakati, kwa uwazi na kwa walioko pembezoni kwanza. Munene John nikiripotia TV47 Nairobi.
Kazi safi Munene John. Na hali ya taharuki imetanda katika mji wa Kitengela huku maandamano yakiratibiwa kufanyika kudai haki kwa Vincent Ayamo aliyefariki dunia wakati wa mkutano wa Linda Mwananchi uliofanyika Jumapili. Afisa wa usalama wamesema kuwa wameahirisha ama wameshika doria na kujipanga kikamilifu kuhakikisha amani inadumishwa. Wakati huo huo, mvutano kati ya wachuuzi na serikali ya kaunti unaendelea kufuatia agizo la kuwaondoa barabarani wakati maandamano ya awali yaligeuka vurugu na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali, huku maafisa wakionya dhidi ya uporaji na kuwataka wananchi kufuata sheria pamoja na kudumisha utulivu.
Pack melon zako vizuri sokoni. Hali yetu imekuwa mbaya kwa sababu watu wako na more than 3 days hawajafungua kazi, na kuna watu wako na familia, wako na watoto na pia wanagojwa na bill za kulipa nyumba na nini. Kwa hivyo hali yetu imekuwa mbaya sana, na hatujui hata hii process ingine ya soko ita take for how long. Kwa hivyo hali yetu si mzuri.
Na tumetambua wale goons wanatake advantage ya issues kidogo kama ya hawkers, issues ya hawkers wanaingia ndani. Na nataka niseme hakuna hawker ametuletea shida. Shida ni goons. Tumewatambua, tumetoa onyo, hawezi tufanyia vile walifanya the other day.
We have not left anyone out. We have a list of not more than 300 hawkers here in Kitengela. I've said we have enough space in our market, 653 slots, empty slots in that market. In fact, if you go there, the first floor, the ground floor, and the third floor. The first floor and the ground floor are completely empty.
Namna aliyekuwa jaji mkuu David Maraga amemkosoa vikali Rais William Ruto kwa madai ya ufisadi na kile alichokitaja kama udhaifu katika utekelezwaji wa majukumu ya serikali. Akizungumza katika mji wa Mwingi wakati wa zoezi la kuhamasisha wananchi kujiandikisha kama wapiga kura, Maraga alisema serikali sasa imepuuza changamoto zinazowakumba wakazi wa maeneo ya kaskazini, hasa ukame mkali unaoendelea kuathiri maisha yao, na akidai kuwa hatua zilizochukuliwa na serikali kukabiliana na ukame huo hazitoshi, hali ambayo mwananchi na wakazi wengi wamekabiliwa na uhaba wa chakula na maji.
Nilishangaa jana niliona President Ruto anazungumza na viongozi kutoka Mandera. Anawaambia wafanye mpango ya kusaidia wananchi shauri ya hii ukame. Anawaambia wafanye mpango. Hii sio kitu ambayo kimekuja kwa ghafla. Hii ni kitu ambayo iko huko. Inatuonyesha ya kwamba President Ruto hana mipango yoyote ya kusaidia watu wakati wa ukame. Hii sio kitu ya kuongojea mpaka wakati mifugo imeanza kukufa.
Naam, na mvutano ulizuka katika idara ya dharura ya hospitali ya rufaa ya Nyahururu Alhamisi usiku kufuatia malalamiko ya familia moja kuhusu kutopatikana kwa daktari wa kuwahudumia ama kumhudumia mtoto wao aliyejeruhiwa vibaya katika ajali ya barabarani karibu na jengo la kibiashara la Riverside Mall. Familia hiyo ilisalia hospitalini kwa saa 3 bila huduma yoyote, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Laban Muhinda.
Mwenye alikuwa hapa ameenda side hustle.
Kulizuka kizaazaa katika idara ya dharura ya hospitali ya rufaa ya Nyahururu usiku wa kuamkia leo baada ya familia moja kulalamikia kutokuwepo kwa daktari wa dharura.
Nipigiwa simu, watoto wangu wamepata accident pale nini? Wamepata pale nini? Tumakaletwa hapa General ya Nyahururu. A whole General level 5 mpaka saa hizi hakuna daktari hata mmoja.
Familia hiyo ilikuwa imempeleka mwana wao aliyejeruhiwa vibaya katika ajali barabarani iliyotokea karibu na eneo la Riverside mjini Nyahururu.
After kulipa pesa yote SHA, hakuna daktari hospitali, akagojeka.
Na tunajua siku kugonjeka alienda side hustle huyo daktari. A whole hospital saizi iko na intern doctor.
Hakuna daktari, tumerudi tukaambiwa ati daktari mwenye alikuwa night ati ame fall sick. Now my question is, a whole level 5 iko daktari tu mmoja general mzima.
Muuguzi mmoja alisemekana kufika saa 3 baadaye, lakini akakiri hana uzoefu wa kutoa huduma ya dharura.
Tukamleta hapa tukapata hakuna daktari. Tunaambiwa daktari amegonjeka. Kupiga simu tena tunaambiwa ati daktari hayuko. Tunapigia mkubwa wa daktari huku, tunaambiwa tuwatafute daktari mwingine. Kuletewa daktari, daktari anaita mzazi pale kando, anasema enda kumwambia ni intern. A level 4 hospital. Hiyo ndio tunaambiwa iko na intern kwa emergency for sure.
Hatimaye aliwaelekeza kwenye hospitali ya kibinafsi usiku huo ili kupata huduma hiyo muhimu.
Jaribu kusaidia mpaka kwa CS na CSC na hakuna kitu. Saizi tumechukua mtoto tumempeleka hospitali nyingine.
Mtoto hajafanyiwa anything, ndio huyu ndio amepelekwa sasa. Tumeamua kumpeleka hospitali nyingine. Hao wenye wamekuja na pikipiki pia wameenda hospitali nyingine because hapa hakuna service inaendelea. Mimi wito yangu kwa serikali ya county, either hii hospitali irudi ikuwe level 3 ama hata ikuwe dispensary kuliko tuambiwe ni level 5 yenye haifanyi.
Tukio hili limezua hasira miongoni mwa wakazi na kuibua wasiwasi kuhusu ubora wa huduma katika hospitali yenye kiwango cha level 5.
Tumeamua kumpeleka mtoto hospitali nyingine because tumeona atakufia kwa kitanda tukimuona.
Nikiripotia TV47 nikiwa mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, jina langu Laban Muhinda.
Na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ametoa risala za rambirambi kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika kaunti ya Laikipia. Hii ni baada ya mwalimu mmoja kushambuliwa na majangili katika kaunti ya Isiolo. Murkomen ametoa onyo kali kwa majangili hao akisema kuwa watakabiliwa vilivyo na watachukuliwa hatua kali za kisheria. Murkomen alizungumza katika msitu wa Mukogodo.
You know that from the Isiolo side we have collected almost 28 guns so far. And as you know, these bandits are obstinate. As you know, this act of banditry has been with us for a very long time. Some of these bandits have some level of resilience because of they understand the terrain where they live in, and they have consistently fought government and police officers. They think that this operation is going to be short term. This is going to be long term. We're going to do it for as long as it takes to liberate that valley. We have the wherewithal, the resources, the stamina, both aerial and ground resources to make sure that we liberate this area. So
Naam, na waziri wa elimu Julius Ogamba Migos ameorodheshwa kama waziri mchapa kazi zaidi katika baraza la mawaziri la serikali ya Rais William Ruto. Hayo ni kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni ya Center for African Progress ambayo ilifanya utafiti wake katika tarehe 13 na tarehe 17 mwezi huu wa Februari. Tupate mengi kutoka kwake Faith Wangari.
Huku Rais William Ruto akikondolea macho uchaguzi mkuu mwaka ujao ambao Wakenya watatumia kupiga msasa utendekazi wake, utafiti wa kampuni ya Center for Africa Progress umeorodhesha waziri wa elimu Julius Ogamba kama waziri bora zaidi katika utendekazi wake, akiongoza kwa asilimia 10.2. Ogamba akifuatwa na waziri wa utalii Rebecca Miano katika nafasi ya pili na asilimia 7.6. Waziri wenye mamlaka na waziri wa mambo ya kigeni Musalia Mudavadi akichukua nafasi ya tatu na asilimia 7.4. Wengine waliochukua nafasi ya 10 bora ni mawaziri Kipchumba Murkomen, Lee Kinyanjui, Davis Chirchir, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi, Alice Wahome na Mutahi Kagwe. Mawaziri Deborah Mulongo, John Mbadi na Hannah Cheptumo wakishikilia nafasi tatu za mwisho kwa mawaziri ambao Wakenya wanasema kazi zao ni hafifu. Rais William Ruto naye akilaumiwa na asilimia 80 ya Wakenya kwa mawaziri wazembe, huku asilimia 15 wakilaumu waziri wenyewe na asilimia 5 wakiwa hawajui. Asilimia 80 ya Wakenya waliohojiwa vile vile wakisema baraza la mawaziri halina ujuzi wa kuendesha wizara zao, huku asilimia 12 wakisema wako na uwezo na asilimia ingine 8 wakiwa bila Maoni. Masuala ya bima ya afya ya SHA, elimu ya juu, mishahara ya walimu na wahadhiri pamoja na masaibu ya vijana wa Kenya Russia yakiwa masuala makuu miongoni mwa Wakenya. Utafiti huu ulifanyika kati ya tarehe 13 na 17 na kuwahoji Wakenya 6,000 katika kaunti zote 47. Faith Wangari, Runinga ya TV47.
Asante sana Faith Wangari. Na msemaji wa serikali Isaac Mwaura amefanya mkutano na tume ya usawa wa kijinsia walipojadili baadhi ya changamoto zinazokumba wanawake, vijana walio na ulemavu na watoto pamoja na wazee. Wakizungumza katika mkutano huo, Mwaura aliweka bayana kuwa shilingi bilioni 81.5 zimewekwa ili kuboresha sekta ya ajira na uchumi wa taifa. Uwekezaji huo umefanikishwa katika maeneo 100 kunradhi na 16 na biashara 207. Kufikia sasa watu 95,000 wamenufaika na hilo. Biashara hizo zilisafirishwa kwa mataifa ya kigeni ambayo ni ongezeko kwa bidhaa za thamani ya shilingi dola 129 mwaka 2024. Serikali pia imeahidi kuwa itaboresha sekta ya miundo misingi katika eneo la kaskazini ya Kenya. Kufikia sasa shilingi bilioni 177 zimelipwa kwa wanakandarasi ili kufanikisha miradi.
The government has cleared 177 billion shillings of pending contractor bills unpaid since the year 2020. And as a result, the construction of 6,000 kilometers that had been stalled, sasa zimeanza kurudiwa. Now you can see contractors on the road. Now you can see what we promised as a government, that we are going to make sure that we get back, and Kenya is now a reconstruction site. And so therefore, wale walikuwa wanasema barabara zao haziwezi kuangaliwa zaidi, 6,000 kilometers of road now are being constructed, and 177 billion shillings has been already paid to contractors out of the 255 billion ambayo ilikuwa pending bills. Tupigie serikali hapo makofi kwa sababu ni sawa sana.
Naam, na serikali imethibitisha kuwa usajili wa mpango wa bima ya afya ya SHA unaendelea kushika kasi kote nchini, huku Wakenya wakihimizwa kujisajili ili waweze kunufaika na huduma za afya zinazotolewa chini ya mpango huo. Akizungumza katika eneo bunge la Laikipia Kaskazini, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alisema kuwa serikali imetenga fedha za kutosha kuhakikisha kuwa wananchi wote watakaosajiliwa wanapata huduma bora. Aliongeza kuwa huduma za afya katika vituo vya kiwango cha hadi cha tatu zinatolewa bila malipo kwa waliosajiliwa. Kosgei alielezea kuwa serikali pia inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara na miradi ya maji.
Serikali imeweka pesa kwa hii program inaitwa SHA, na kazi yako tu nzuri sana usajiliwe, register as a member of SHA, because watu wengi sana hapa waliweka hata mikono yao juu wakisema wazi ya kwamba SHA imesaidia. SHA inalipa hata 1,000,000, hata 500,000. Serikali pia imeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya mabarabara, infrastructure na maji, na kwa sababu
Namna shirika la ubora wa viwango KEBS liliandaa mkutano uliowaleta pamoja wakurugenzi wakuu wa makampuni mbalimbali kujadili umuhimu wa vyeti vya ubora katika kuinua viwango vya ushindani na wa bidhaa zinazotengezwa humu nchini. Katika mkutano huo, viongozi wa sekta ya viwanda walisisitiza kuwa kupata udhibitishwaji ama thibitisho rasmi kwa shirika la kimataifa la viwango ISO, wakitaja kuwa hatua muhimu katika ubora na usalama wa bidhaa. Walisema kuwa kuzingatiwa kwa viwango vya kimataifa huimarisha imani ya watumiaji na hufungua fursa za masoko ya kikanda pamoja na yale ya kimataifa na kuziweka bidhaa za Kenya katika nafasi bora ya ushindani.
Verify achieve goals in making an impact in the society. First bite. But if we could go straight to
Must demonstrate credibly and consistently that a product or service bearing the Made in Kenya mark.
Are being called upon to do more than simply comply. They are expected to demonstrate responsibility, resilience, and measurable impact.
Naam, na wakazi wa eneo la Kanyekini katika eneo bunge la Imenti Kusini ambao wao ni wakulima wa majani chai na wafugaji wa maziwa wameomba serikali kuharakisha kukamilisha ukarabati wa barabara ya Kionyo Matungu inayoendelea kujengwa kwa sasa. Wamesema kuwa wameweka lami katika barabara ama kuwekwa kwa lami katika barabara hiyo kutarahisisha zaidi jinsi ambavyo wanasafirisha bidhaa zao na zaidi usafirishaji wa mazao yao kwenda sokoni. John Javerkiani ni mwanahabari wetu kutoka huko na amezungumza na baadhi yao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, shukran tena sana na kupata vyema kabisa kutoka hapa kaunti ya Meru. Leo nimetembea katika eneo bunge la Imenti Kusini ambapo barabara kutoka maeneo ya Kionyo hadi eneo la Mitunguu inazidi kutengenezwa baada ya wakaazi kuwa na lalama kila kuchao kuhusiana pia na kudorora kwa barabara hii ambayo ilikuwa na mashimo pamoja pia na vumbi, na wafanyabiashara pamoja pia na wakulima wamekuwa wakilalamikia barabara hii. Lakini leo niko na baadhi tu ya wakaazi, nataka kuzungumza nao wanielezee vile barabara hii inafanyiwa ukarabati, wanajihisi namna gani na biashara zao zinaendelea namna gani. Labda tuanze na mzee kwa hapa, tuelezee majina yako kamili na utuelezee hii barabara ni ya kilomita ngapi na kutengenezwa kwake inawasaidia vipi kwa sasa?
Asante sana. Asante sana. Tunamkaribisha hapa watu kutoka media juu ya hii barabara yetu kutoka Kionyo ifike Kanyakine na Mitunguu. Hii barabara yetu imetusumbua sana mpaka wakaazi na viongozi wa hii area wakaita mjumbe wetu Dr. Shadrack Mwiti, wakaketi naye wakamuonyesha umuhimu wa hii barabara ikarabatiwe kutoka Kionyo, Ngongo, Kanyakine hadi Mitunguu.
Labda hii barabara ni ya kilomita ngapi na sababu zake, wakulima na upande huu wanajishughulisha na biashara gani?
Hii barabara ukiangalia juu, kuna wakati tulikuwa tunapima kama ikifanywa 5 km 5 km ikafika hapa Ngongo na ingine ikafika Muteokiama, tunaona hii barabara iko kama kilomita 16 hivi, kilomita 16.
Naam, asante sana. Labda tuzungumze na mama hapa. Labda mama, utuelezee majina yako kamili na utuambie kutengenezwa kwa hii barabara inakusaidiaje kama wewe mkaazi wa eneo hili?
Ni asante. Naitwa Sasinta kutoka eneo la Ntharene Ngongo. Tunasema ni asante kwa serikali yetu kuu. Hii njia ilikuwa na mashimo, mitaro, hatukuwa kuweza kupeleka vitu vyetu kwa soko, lakini tunatarajia kama vyenye kulisemwa tutawekewa lami. Kwa hivyo Bwana Dr. Shadrack Mwiti, tunakukumbusha hata kama imewekwa maram, tunataka utukumbuke, utuwekee lami kama venye ulituagiza. Ni asante.
Asante sana. Labda mkaazi wa mwisho, labda unaweza karibia hapo tuelezee majina yako, na labda nimesikia mkisema mnahitaji barabara iwekwe lami. Biashara za huku ni gani na ni gani na ambazo labda zimekwama kutokana pia na kutowekwa lami kwake?
Haya, kwa majina naitwa Frida Steve. Hii njia yetu business most ni mandizi, majani. At least sasa hii mandizi itaweza kuteremka hadi Ntharene tuuze, lakini ikikaa hivi mvua ikinyesha bado itaharibika. Twaomba tutengenezea, tuwekee lami hapo, tutakuwa tumeshukuru sana. Sasa twashukuru kwa sababu mashimo maybe imeisha yote, lakini atie vindi. Twashukuru sana.
Asante sana. Hao ni wakazi kutoka eneo bunge la Imenti Kusini wakitoa hisia zao kutokana pia na barabara hii ambayo inafanyiwa ukarabati kwa sasa, lakini kikubwa ni kwamba wananchi pamoja pia na wafanyabiashara na wakulima wanaomba serikali pia kuhakikisha ya kwamba barabara hii inatengenezwa na kuwekwa lami angalau waweze kusafirisha vitu vyao sokoni. Kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni John Java Kiania, tarejesha kwako kwa mengi zaidi.
Namna taarifa hiyo ya John Javar Kiania kutoka kule Meru inanipa mimi nafasi kupokea kikombe cha maji na pia kuwapisha wadhamini wetu. Usicheze mbali, manake bado tuna taarifa zaidi.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Theological, meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about Sawa basi.
Piga piga.
Nasema hata ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
Next time you need fresh lemon juice, microwave a lemon for 7 to 10 seconds. Then, roll the lemon back and forth under your palm on the counter. When you squeeze, You'll get more juice from the lemon with way less effort.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Vijana wa eneo la Magharibi wamehimizwa kukumbatia amani na kukoma hulka ya kuzua vurugu, hasa mrengo wa seneta wa kaunti ya Nairobi unaotarajiwa kaunti ya Kakamega hapo kesho. Vijana wa kikundi cha Ongea Usikike wakiongozwa na Yakub Mohamed wametaka wanasiasa kutotumia vijana wasio na nafasi ya kazi kutusi na kukosea viongozi wengine heshima. Wamesema kuwa ni sharti kila Mkenya kuheshimu Rais William Ruto kuwa yeye ni ishara ya umoja wa taifa, wakisisitiza kuwa wanaendeleza ajenda ya maendeleo kwa Wakenya wote bila ubaguzi.
Na leo hatutaongea mengi.
Ruto ni tuta. Zile serikali nne zilipita hawakuwaipea Muwanga uwaziri, walipea Rashid Echesa. Si namna hivyo? Tunapenda Ruto ama tupendi Ruto? Tunapenda Ruto ama tupendi Ruto? Leo tukiangalia kuna kitu imeitwa Nyota Fund. Si namna hivyo? Nyota Fund leo hii kijana anaweza kuchukua simu yake aandike chini aseme ya kwamba ninaanza biashara, nikuze watoto wangu, nikuze familia yangu, na kama ana demu anapata demu courtesy of William Samoei Ruto. Si namna hivyo? Si namna hivyo? Tukirudi tena tunajiuliza maswali, tunasema ya kwamba William Samoei Ruto kwa serikali yake, kitambo hii serikali ilipita, ile ya ule rais mwenye alipita, ilikuwa ni serikali ambayo ina inclusivity. Unapata hiyo point?
Na maafisa wa utawala katika kaunti ya Murang'a wameapa kutozembea katika vita dhidi ya ukatili wa jinsia hususan unaoathiri wanafunzi wa shule. Wakizungumza wakati wa usambazaji wa sodo kwa wasichana wa shule katika uwanja wa Kamorori, eneo bunge ama eneo la Kenol, maafisa hao wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya ukatili wa jinsia, wakibainisha kuwa mara nyingi waathiriwa hulazimika kusubiri kwa miaka mingi kabla ya haki kupatikana. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wamesisitiza kuwa ama wakiongozwa na waziri wa ardhi Alice Wahome wamehimiza wazazi kuhakikishia kwamba wanaripoti visa hivyo kwa mamlaka husika badala ya kumaliza katika ngazi ya familia, wakisisitiza kwa ripoti ya mapema husaidia wahusika kuchukuliwa hatua za sheria.
Be good. Even this program, if we start it with prayer, then it kikuja niwasalimie.
Ninge call upon especially men ya kwamba mambo ya kuabuse watoto wa shule ni mambo ambayo imepitwa na wakati na ni mambo ambayo hukumu yake ni kali sana. Mtoto mwenye hajafika 18 years, mtu mwenye hajafika 18 years kwa sheria ni mtoto. So hiyo ni mambo ambayo hata sisi wazazi tuweze kuambia vijana wetu kwa kwamba sheria ni kali sana kwa kitendo kama hicho.
Up to now, hata wakati huu kuna wanaume na ni wa familia wanafanyia wasichana, watoto wasichana vitendo ya kuwabaka. Sheria iko, wewe unatakiwa kuwa ni you are the safety net of that girl. We must allow the kids, tell the girls, wakishikwa kwa nguvu waseme na waseme the same day.
The administration have no role in those cases of gender-based violence, of sexual violence. Kazi yao ni kushika na kupeleka kotini. Hiyo maneno ya out of court settlement lazima tukatae. Stop trusting your brothers with your own children. Stop trusting the uncles with your own children. Don't trust anybody with your own children. Stop trusting even your grandfather with your own children.
Kwingineko ni kwamba mwanafunzi wa Kiislamu Samira Ali Ramadhan katika kaunti ya Siaya amelazimishwa kuondoka shule ya taifa ya wasichana ya St Mary's Lwak baada ya mzozo wa kuvaa hijab. Akizungumza katika mahojiano, Samira Amesema kuwa naibu mwalimu mkuu alimhakikishia kuwa kuvaa hijab hakutakuwa tofauti na tatizo kwake. Hata hivyo, baada ya siku chache alikumbwa na shinikizo kutoka kwa uongozi wa shule, wanafunzi, padre pamoja na baba yake. Nasib Ali Ramadhan alilazimishwa kumtoa shuleni leo ingawa alikuwa amelipa karo yote. Aidha, mwenyekiti wa chama cha Waislamu kaunti ya Siaya Ibrahim Otieno amesema kitendo hicho cha shule hiyo ni kinyume na katiba ya taifa hili la Kenya, na zaidi akitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati.
I was admitted at St. Mary's Lwak Girls on the 13th of January 2026. I was a proud learner. The first time I heard I'm going to join a national school, I was a very proud learner. So when I joined Lwak, I was admitted. On that morning, I remember we even went to the deputy principal boarding, that's Madam Ogenga. I remember my mom asked her, are Muslims allowed to wear hijabs in this school? Or are there Muslims in this school? Her answer was an absolute yes. She
So amekuwa na challenge because of Muslim, sababu ya kuvaa hijab. Mtoto amekuwa ni mwenye kutengwa, mwenye kuambiwa maneno mazito kutokana kwa deputy principal, mama anaitwa Ogenga. Alafu kuna masista wenye wako hapo wanabagua mtoto Muislamu sababu yeye ndio ako na hijab peke yake.
Namna viongozi wa kikanda pamoja na washirika wa maendeleo wameongeza shinikizo kuharakishwa kwa mageuzi katika sekta ya usafiri wa anga, wakisisitiza nafasi yake ni muhimu katika kukuza biashara na uchumi barani Afrika. Wito huo umetolewa jijini Mombasa wakati wa mkutano wa tano wa kamati elekezi ya mpango wa kusaidia maendeleo ya sekta ya usafiri wa anga, ambapo wawakilishi wa COMESA walipongeza hatua zilizopigwa kufikia sasa. Mfadhili wa mpango huo wa Umoja wa Ulaya umehimiza wananchi na wanachama kuimarisha utekelezwaji wa mageuzi katika ngazi ya kitaifa. Mpango huo ambao umeongeza hadi Disemba mwaka 2026 unalenga kuboresha usalama wa safari za angani.
Yeah, sure. Thank you.
Further improvements are necessary. Communication and visibility activities should be strengthened and the dissemination of studies and technical outputs enhanced. Technical work only has value if it is understood, owned, and applied by member states and stakeholders. We also expect to be informed in advance of planned workshops, trainings, and seminars to ensure appropriate coordination and oversight.
I therefore urge all stakeholders to work closely with member states to ensure that the frameworks, policies, and technical tools developed under the program are not only adopted but effectively implemented, as this will be essential to achieving the long-term objectives of the program.
There are a lot that needs to be done, particularly on the African space. And that is why the EU are here, and that is why this meeting is very important. So what needs to be done, we need to make sure that we benchmark and come up with a kind of efficiency in the airspace. Our airspace generally in the region is not very safe. Our airports, as you understand, are not fully developed. So we need a lot as Africa.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tusonge tu mbele. Na serikali kupitia idara ya uchimbaji wa madini kwa ushirikiano na kampuni ya Shanta Gold Limited imetangaza kuwa shughuli za uchimbaji wa dhahabu katika Ikolomani zitapatiwa ama zitapitiwa upya kwa kuzingatia matakwa ya wakazi kabla ya leseni kutolewa. Hatua hii imekuja baada ya wawakilishi wa kaunti ya Kakamega kukutana katika eneo la Kisumu kujadili suala hilo, ambapo katibu wa madini Harry Kimtai alisema mkutano na wakazi utachapishwa kwenye gazeti rasmi ili kufikia mwakani. Wawakilishi wadi waliibua hoja nyeti ikiwemo uhamishwaji wa wakazi, makaburi na uharibifu wa mazingira, huku spika wa bunge la kaunti James Wanzala na Matasi akisisitiza kuwa masuala hayo lazima yalindwe kwa kina kabla ya leseni kuidhinishwa.
I'm happy that we'll be joining the county Assembly of Kakamega when they will be hearing their petition. We want to be part of it so that we are able to articulate those issues together under the role of the State Department of Mining. Our role is basically to provide policy guidelines and on the development of the minerals in the country. So it is our duty and responsibility to continue capacity building the counties. Today is one of those sessions that we have done. And it's not the first time we are coming to Kakamega. We were here 2 weeks ago. We engaged the community, especially those who are affected from those areas of Isulu, Sikulu, and Bushangala. And we have agreed that we continue with the resolutions or the recommendations of that meeting, that we form the 11-member committee. Here today it has been proposed that we expand to 15. So we shall finally appoint that committee so that they will be able to be the liaison between the county government, the ministry, and Shanta, and the people who will be affected by the mining activities.
We shall choose Ikolomani as the place where we shall hear the petitions. After following the procedures and at the time we shall announce, we'll inform you and we'll request all people of Ikolomani to come and listen to that petition. We want to address all their issues as a petition, and we'll hear it. And among the people to be invited to speak at that petition hearing will be the Ministry of State Department, who will give us a go-ahead on how they are actually organizing the whole issue and how we are planning to engage all the members present.
Katika taarifa tofauti ni kwamba wakili Charles Kanjama amechaguliwa kama rais wa chama cha mawakili nchini baada ya kushinda katika uchaguzi wa hivi punde. Kanjama alishinda baada ya kujizolea kura 3728 huku Peter Wanyama akiibuka wa pili baada ya kuzoa kura 2616 na aliyekuwa naibu wa rais wa chama cha mawakili Mwaura Kabata alichukua nafasi ya tatu baada ya kuzoa kura 2086. Kanjama alitumikia chama hicho kuanzia mwaka 2026 mpaka mwaka ama atatumikia chama hicho mpaka mwaka 2028. Wakati wa kampeni, wagombea waliahidi kutatua baadhi ya changamoto zinazowakumba mawakili nchini na cha muhimu zaidi kulinda uhuru wa mawakili.
Was a robust and highly competitive election. It is the strength of that contest that gives today's outcome its authority and its legitimacy. To the members of the Law Society of Kenya who turned out in such significant numbers, I thank you. You showed up, you guarded your vote, you affirmed clearly and unmistakably that the time is ripe for sober, steady, and disciplined leadership at the helm of our society. Today's result sends a simple and powerful message. The will of the members cannot be bent by undue influence. It must always be respected.
Namna mawingu ya mvua ya siasa yameendelea kutanda kule Pwani, huku mbunge wa Rabai Anthony Kenga akitangaza kuondoka chama cha PAA na kujiunga na chama tawala cha UDA. Akizungumza, matangazo hilo lilitolewa katika hafla ya kisiasa ambapo viongozi wa Pwani wamekuwa wakisisitiza umoja wa kisiasa chini ya mwavuli wa chama kimoja cha Pwani. Waziri wa michezo Salim Mvurya alimkaribisha Kenga akisema hatua hiyo itaendelea na italeta maendeleo katika eneo bunge lake. Wakazi wa Rabai walitumia hafla hiyo kumrai Rais William Ruto kuwakumbuka na msaada ama misaada mbalimbali, haswa wakati huu ambapo maeneo ya Kilifi yanakabiliwa na ukame.
Wa maendeleo, karibu sana.
Jana wale akaniomba leo nishuhudie yeye na watu wake wanaingia rasmi chama cha UDA. Ni kweli si kweli? Apewe asipewe? Aingie asiingie?
Mnasema nifanye kazi na rais ndio shida ya maji imalizwe.
Tupate barabara za lami, vijiji vyetu viwekwe stima. Mnaniruhusu na mnasema niingie chama cha serikali cha UDA. Wapi mkono wa serikali? Serikali, serikali, serikali!
Basi mimi nataka niwashukuru sana na niwaombe tafadhalini, ukishika shikamana, ukishikwa pale ambapo mmeshikilia kwa kenga mupe hosha haho.
Na draw ya raundi ya 32 ya kombe la FKF itafanyika jana ama ilifanyika jana katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani, huku mechi za kusisimua zikitarajiwa kuchezwa. Itafanyika ambamo hii itafanyika kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 8 mwezi ujao katika maeneo tofauti humu nchini. Vigogo wa ligi kuu ya soka humu nchini watacheza na timu za daraja la chini zinazolenga kutamba katika mashindano ya Gor Mahia. Itapimana na nguvu na BB Bread na Tusker FC wakikwaruzana na Bidco United. Kwingineko ni kwamba Bandari FC itacheza dhidi ya Bomani Stars.
Kipchimchim.
We are prepared. I was just speaking to my coach just a few minutes ago. He really wanted to know our next opponent. And we are happy that we are playing home to a team which we believe is going to give us a good, as our opponent, a good game for the tournament. Always no small team in this tournament. You take it as an opponent and you play as if you are playing your equal. We thought we would carry it last year and we missed it. This year we are going the same way, full throttle. We must carry the trophy. So we are prepared for it.
Good draw. It's a good challenge for my boys. Another reason for them to be accountable so that we can at least pull another surprise. Hard because now the teams in the lower, our pool in the lower league, they really give us a hard time. So eliminating Giants also comes with a price.
First, to appreciate for the chance to participate in Mozzart tournament this year, because this is going to be our first time, and it is just a group we are coming to try our best. Venye itakuwa in first round, we did well. We won the game against Rafstar, and now we are proceeding ahead maybe to face L15 or Nairobi United. So si tuko sawa.
Give an opportunity to players who are out of contract, who are unattached, and also the young players to bond and blend and keep fit, because we realize there are very, very many top players off the Kenyan league, off leagues outside Kenya, who are just basically at home, so they need to be match fit. That's how we came up with the idea with Augustine Kuta, who is a former player, played for Posta Rangers, City Stars, to come up with a team that will keep them busy. And we entered in the cup, and so far it's been a good ride. It's an opportunity for these players to show that they're still active, and like in the last transfer window, 7 players from Kuta Collections were actually snapped up by top tier and second tier league.
Shirikisho la riadha nchini Athletics Kenya linalenga kushirikiana na waandaaji wa mbio za New York City Marathon katika kukuza kuendeleza vipaji vya wanariadha pamoja na kuhimiza michezo safi humu nchini. Wakizungumza katika ziara katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, viongozi wa mashirika hayo walifanya mazungumzo yenye tija na yenye mwelekeo baadaye kuhusiana na njia ya kukuza vipaji vya wanariadha na kubadilisha maarifa. Kauli hiyo imeungwa mkono na gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich pamoja na Toby Transa, wakisema kuwa kaunti hiyo ni kitovu cha wanariadha wote humu nchini.
We are really privileged to have the CEO of New York City Marathon. Everyone knows about New York City Marathon. It's the premier marathon in the world. And it's really something special that we have him around here to see where these athletes come from, so that they can really understand the number of athletes that have won New York City Marathon is huge.
And of course, coming here is like coming home.
With all of these children, these young people, watching them run was really, I think, one of the best parts for me, because we love to see the future runners, these children. I asked them all if any of them had heard of the New York City Marathon. They all raised their hand. I asked them if they wanted to run the New York City Marathon someday. They all raised their hand. So I think we have some future champions of the New York City Marathon right here in Iten, because this is the area that produces champions, and we know that we'll see more and more coming from here. But I just want to thank you for having us. It's been a real honor and a privilege for me and my team.
And to partner with you to nurture more talent, to support our young ones, and to ensure that their dream of running at the New York Marathon comes to fruition. And also we would want to continue partnering to ensure that athletics not only becomes a sport, but can only change lives from children from humble backgrounds. They can be able to conquer the world, because here we have the talent. There is only a challenge from making that talent to be successful.
We're in the home of champions, and we need to teach them young and put them on the right path. We need to give them training advice, life advice, life skills, education, books like we are doing. We even have French lessons, chess lessons, all different ideas at the All for Running Club to try and give them worldly perspective.
Nam na Nottingham Forest, Bologna, Celta Vigo na Star Bologna kunradhi.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasipuni.
CP unit ni Punet. Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about Sawa basi.
Big up, big up.
Matukio. Shukrani za dhati kwa wote ambao wamefanikisha awamu hii. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Tupatane tena papa hapa saa 1 ni kujuze yale ambayo yatakuwa yamejiri humu nchini sawa na mataifa ya kigeni, lakini kwa sasa zidi kutegea TV47.